Utukufu, Mungu wa uwezo, Mungu wa mamlaka. Baba, ulisema umekuja, na ulipokuja ukasema amani na tusiogope. Baba, ukatupe nguvu tusiogope, hata kama kuna mambo mazito. Wacha Baba tukapite na uwezo wako, tukapite na nguvu na mamlaka yako. Kila madhabahu iliyokuwa katika mateso ya watu wako Baba, umesema mkubwa anayekaa mbele kiti cha enzi amemshika mkuu wa anga. Hivyo Baba, katika jina la Yesu, mkuu wa anga la Taita Taveta wa madhaboshenderebosika, kila madhabahu za kupinga maendeleo, kila madhabahu za kusema kwamba watu wasisikie, na vunja madhabahu zao, nateketeza hata sadaka zao, na wachilia moto kwa milima, na wachilia ile ukoo. Na hasara ni kwa wale mnadanganyana. Ndio unaona mara nyingi sana mimi nikiambia mtu ukweli, mimi hata simbwani na wewe. Kuna mwenyewe atakuja. Haleluya. Kuna mwenyewe atakuja. Musa alipotangaza habari hakusumbuana na Farao sana. Haleluya. Na ukisoma Biblia inasema nini? Nitatuma malaika atapita katika nchi. Nimekuhubiria neno la kuachana na madhabahu, uachane na miungu. Siku ile malaika akipita nakuta bado miungu iko kwa nyumba. Unapigwa rungu ya kiuno, unalalishwa hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa utasumbua mimi ati nje kukuombea. Nikuombee nini na vitu ziko kwa nyumba? Nasikia nani dadi wewe? Sasa nyinyi mnadanganywa na hawa watu ati waombee, muombee, ati nikuombee malombi, nikuombee malombi, nikuombee. Na yeye anajua ni kitu gani aliweka kwa boma. Mungu, kama unataka Mungu ingia kwa Mungu kabisa. Lakini huku unashikilia, huku unataka Mungu. Siku moja Mungu alikuwa ananifundisha. Hata jana nilikuwa nazungumza na kijana wangu mwingine alikuwa hapa. Unaona A B C D mpaka X Y Z. X Y Z ndio Z ndio ya mwisho. Sasa siri iko hapa. Haleluya. Siri na hiyo ni ufunuo mzito na ni siri kubwa. Kuna watu kama ni kwa kanisa, kuna kanisa A, B, C, D mpaka hizo namba zote zinakuwa ngapi? 24, 26. Unanipata sasa? Sasa mtu aliye Z ukimwambia akuje B mnakosana. Haleluya. Ukiambia mtu wa A akuje C mtakosana. Unapata ufunuo hapo? Sio, unanielewa? Wewe umelala ama?
Nasikiza.
Makwasha kimanga asubuhi. Sasa mtu wa H umwambie akuje B hawezi kukubali. Sio, unanielewa sasa? Maana nini unajua? Kuna watu wale wanaiga uokovu. Hawajaokoka, wanalindwa na Mungu, wanabarikiwa na Mungu, lakini ukimwambia siokoke kabisa Mungu na sema haya hata mimi bado. Unanielewa sasa? Hii Bwana asifiwe imekuwa kama salamu. Hata mlevi ako na nini na ugoro wake anakuambia Bwana asifiwe. Lakini ni huduma iliyo nzito na ni huduma iliyo kubwa. Sasa wale watu wanataka rais. Maana kuna wale watu wa rais. Tumekumbia malombi. Na wale watu wale wa kubeba machumvi, mabaga. Takasie chumvi.
Vivu hawataki kuomba. Kwa mwingine alikuja hapa na chumvi bagi mzima. Namwambia sasa hii itakusaidia nini? Hata nikikuombea wewe ndio kupikaga na chakula. Mwambia kutoka ulienda ukaombewa ukapewa chumvi. Ulitolewa kanisani miaka 3, uendi kanisani. Sasa umetolewa ukapelekwa msituni hivyo ni basi. Wananuka chumvi kukua kwenda kutaka siri kubuye nyumbani. Mizimu nawe itakunyonya mpaka utashangaa.
Mstari wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufanzi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika, hata wakakimbia ili kujificha.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ujumbe imenisumbua sana. Bwana asifiwe sana. Na sijui kama Mungu atatusaidia tuelewe. Danieli huyu kuna jina aliyekuwa anaitwa. Alikuwa anaitwa Belshaza. Lakini alipokuja katika uhamisho, Biblia inasema kwamba anaitwa nani? Danieli. Ili lile jina liweze kufanana na miungu ya pale. Halo.
Hello.
Na ndiposa unakuta unaitwa Mungwana, lakini ulipoenda kanisani ukaitwa Noeli, ili ukubaliane na zile sheria za yule Mungu. Sio kama mnanielewa hapo sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Biblia inasema nini? Danieli alipoona yale maono, aliona yale maono peke yake. Ndio mara nyingi huwa nazungumza hapa habari ya wokovu na habari ya kuvunja madhabahu na habari ya kuelewa neno la Mungu ni wewe peke yako. Hata ukimwambia ndugu yako kwamba ninateseka, yeye hawezi kujua. Haleluya.
Hallelujah.
Hata wakati ulikuwa unaumwa na mkono, si ulimwambia? Si yuko na pasta kwa nyumba, si alikuwa anakumbia malombi, lakini si mkono ulikuwa unaendelea kuuma tena saa, maana haikufika, hukujua chanzo cha hii mkono iliharibikia wapi. Na ndiposa mara nyingi huwa naeleza watu kwamba mimi ninakuambia mara moja, kesho tena nikuombee tena, kesho kutwa. Hapana. Kama ni hii kichwa mpaka nijue hii kichwa ilitoka wapi mpaka inakuja kuuma wewe hapa. Hasa ndio watu hawataki. Haleluya.
Amen.
Wakati tulikuwa huko nyumbani, Brother mwingine alikuja na ni brother yangu, na akafurahi sana kwa sababu ya mkutano, kakuja tukakaa nyumbani, tukasema wacha tushukuru Mungu. Nilipoanza kuomba na yeye akaomba, tukaomba sote na mke wangu. Tulipoendelea maombi, Bwana akanipatia ufunuo. Najua yeye ni mtu wa kunyamaza. Hata akiwa mgonjwa, hata watu wengi wanajua kwamba akiwa mgonjwa yeye wanavumilia kisabu sabuni. Bwana akaniambia, nasikia wewe unaumwaga na kichwa hivi. Bwana ananiambia hivi. Kama kimeonekana, hai Bwana anatenda. Nikamwambia ikai. Ilipoisha nikapata ufunuo. Nikamwambia wakati nikiwa mdogo mama yangu alikuwa anaumwa na kichwa mpaka anafunga nguo hapa hivi. Inamwagiwa mwambia basi channel ya ile kichwa ndio hii. Lakini hivi saa hii na haitaruka tena kwa watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna jambo ambalo nataka uelewe. Hawa watu utakuwa na wao ndani ya nyumba, hata kama ni bwana yako, hata kama ni watoto wako, hata kama ni bibi yako. Maono ya Mungu ni tofauti na mambo ya biashara. Haleluya. Biashara tunaweza tukafananisha, unauza nguo na wewe unauza nguo, wacha tuchanganye tuuze pamoja. Lakini neno la Mungu haliwezekani. Jambo ambalo limefanya hapa mshangao, ukisoma hapo kuanzia 1 mpaka sasa tuje kufikia hapo, Biblia inasema yeye Danieli alionyeshwa peke yake. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndipo unakuta saa hii watu wanateseka. Hata ukiambia mtu alio na shida akuje hapo, wewe ndio ulio na shida. Yule mtu hana shida. Yule mtu amezoea shida. Haleluya. Yule mtu amezoea nini? Shida. Na watu ukimweleza kwamba hii shida inaweza ikaisha, hawezi kukuamini. Eh? Ama? Bwana Yesu sana. Yaani unateseka, unateseka mpaka unasema mpaka wengine wanakuja wanakuvunja moyo. Unajua hii ukoo inakuwaga na hii ugonjwa aina hii. Sasa unafikiri utatafuta tena msaada. Bwana Yesu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Wakati mke wangu nilimuoa, wakati matatizo yalituingilia, alikujua akaambiwa, velo mwanabaka kwa robo hao. Anyaloba. Ile ukoo ni ngumu, tena ile ukoo ni mkubwa, wabangwa kichuku cha mjimba. Wewe huwezi huko. Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu nataka nikujulishe kitu uelewe. Wakati unaona unapigwa vita, kuna kitu kinaonekana kwako juu.
Yes.
Na ukisinzia, unaona hata wale watu wanakimbia machizi hapo. Wale watu wako na kitu kikubwa. Na wewe hujui. Danieli alipokuwa anang'ang'ana, yeye mfalme mwenyewe alikuwa anajua kabisa huyu Danieli ako na kitu kikubwa. Sio kama nazungumza na mtu.
Amen.
Unapoona hata ukienda kwa mahali umekomboa nyumba, unasikia oh sijui nini, oh sijui nini. Kuna kitu ameshakiona. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu amefanya nini?
Umekiona?
Wamekiona. Kuna wale wazee wanakutanaga na wanaangalia area hii area, hata kama ni mwanamke ameolewa, huyu Wachawi. Basi wakikutana wanasema yule mama ni wetu. Hata utakuwa unashindwa, hey, nazara ni dakika kichuku chimwezo. Maana wanajua wewe ni mtu wa mazagaza. Eh? Bwana sio sana. Hai, ule jani wewe du. Dada janya. Hata kama hamjakula naye pamoja sahani moja, lakini kwa ulimwengu wa kiroho mnakula pamoja. Hai ushamseke mseke mbwada no mzee. Haleluya. Hata kama ni magonjwa yametimulika, wanasema hai ushamseke mbwada wadenyichia okuhora bwana ukaso wade wala wanasema bwana jua wadenyichia ushanua mzee. Maana wanajua hakuna chochote unaweza ukawapingana na wao. Haleluya. Danieli hapa ili agawanywe na hao watu, Biblia inasema kukakuja mtetemeko. Ama Biblia inasema nini? Haleluya. Pendwa, kama unakaa na hao watu, kama hakuna mtetemeko, angalia na uchunguze hiyo wokovu wako. Hata kama unaendaga kanisa gani, chunguza hiyo kanisa. Kabona kusena mtetemeko gungi. Siku moja nilikuwa nauliza, wewe unaenda unasalimiana na mchawi na mnai na msaiba na sekata. Hayo nacho kwa mzee. Nimekuwa chezo kuwa. Wewe jua wewe bado hakuna mtetemeko ulio ndani yako. Sio, unanielewa? Unanipata? Kijana mmoja, na si kijana sana, jamaa ameenda akanunua gari, ameipeleka kwa maombi. Amesimamisha hapo nje. Na wale watu wenye kutafuta wachawi. Hai bwana, mtumishi wa Mungu, nataka uniombee hata nijue mchawi wangu. Oh, nataka kujua mchawi. Hai, hii gari unajua nimeinunua hata bado haijamaliza mwezi. Unajua kwetu kuna wachawi sana. Naye hakujua. Hatuombe ndugu. Maombi baba baba baba, Bwana ulisema wawili watatu wakikutana mahali pamoja wewe uko. Na umesema Bwana huyu anataka kuona mchawi wake. Katika jina la Yesu. Jidhihirishe Bwana. Ha? Ai, asante. Ai, maombi. Ai. Natoa sadaka. Kutoka nje anakuta mamake anakojolea tairi ya mbele. Narudi haraka sana. Hai, mtumishi, mtumishi. Nini? Kuja bwana. Nisaidie maombi. Huyu ni nani? Bwana sasa. Sasa kaambiwa sasa tena usimwache chini. Mbebe tena wakuwa wa kwanza kufungua mkate umekuja nayo. Ameipaka mafuta. Bwana sasa. Sasa kuna mambo mengine ambayo wewe unaweza ukafanya na mambo Mungu akajidhihirisha na wewe ukaanza kutetemeka moyo. Biblia inasema kukakuwa na mtetemeko. Haleluya. Lazima kutokee mtetemeko.
Amen.
Sio, unanipata hapo sasa? Mtetemeko lazima. Kama ni ndani ya ukoo lazima kutokee mtetemeko. Biblia inasema kwamba kulipotokea mtetemeko, wale watu waliokuwa pamoja naye wakakimbia, Danieli akabaki peke yake. Haleluya. Sasa wewe ndio umebaki peke yako, uliojua ukweli na siri ya Mungu, basi fuata huyo Mungu ili uweze kupata baraka zako.
Amen.
Wachana na wale waliotetemeka na wakakimbia. Wachana na wao. Ndio nilikuwa nakuambia huwezi kutoka B uende C na wewe ni mtu wa B. Si unanielewa? Eh? Kuna watu wanaoga na dhambi na wako kanisa hawataki kukemewa dhambi. Sasa kama amechagua H wanakaa kwa A, kwa H. Hata kama anakaa utasikia siku nyingine ako kwa barabara. Ukimuuliza siku hizi ni vipi? Ai, yule apostle wa darasa bana. Bwana asifiwe sana. Koka na boy nyumbani, wewe uko na paka yako ya kutafuta pesa. Tena unataka kuja kuchukua baraka hapa. Unafikiri utazipata? Huwezi. Lazima ukubali Mungu mmoja. Tena mpaka yule wa zamani tummalize. Mpaka chuma ulete tu. Sasa mpaka chuma ulete kubali tumnyonge tumtupe kando. Ndio tukupatie Yesu. Haleluya. Hatuwezi enda na chuma ulete. Sasa tutajuaje nani anabariki? Haleluya. Sasa hapa Danieli akajua hawa watu wako pamoja nami, lakini wakati Mungu atashuka watachaguliwa na Mungu. Lakini wakaona sisi huyu Mungu wa Danieli hatuna haja naye. Mungu wa moto, Mungu wa kutetemeka, Mungu wa kuona dhambi, hatuna haja naye. Danieli alipokuja kuchunguza, Biblia inasema akabaki peke yake. Lazima ukubali kubaki peke yako, ushuhudie Mungu na uwezo wa Mungu na ukuu wa Mungu na baraka za Mungu na mpango wa Mungu aliyekuitia. Hebu endelea na hesabu.
Mstari wa 8. Basi nikaachwa peke yangu. Nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu.
Ndio.
Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi.
Hapo watu usiende mbali. Haleluya. Kama uko mbele za Bwana, huyo Mungu ataleta yani lazima uvunjwe vunjwe huyo mtetemeko. Haleluya. Huo mtetemeko kama ni chuma ulete, ukitetemeshwa chuma ulete, lazima atakimbia, lazima atakufa, lazima atakukataa. Mairizi ulio nayo lazima yatakutatiza na lazima utawachilia.
Amen.
Oh, lazima chuma ulete, maana ile mtetemeko inakuja hapa. Kuna mtetemeko umeshuka, kama kuna chuma ulete lazima hai na wachilie. Kama ni hamu ya chang'aa iliyo ndani ya maisha ya mwanadamu, hiyo inawachilia. Kama ni hamu ya pombe iliyo ndani inawachilia. Kama ni hamu ya bangi iko ndani inawachilia. Biblia inasema kwamba hakusaziwa hata nguvu. Nyukwa nyukwa mpaka mlambo wose vakulwa na wasigwa ni wa Mulungu moni. Biblia inasema kwamba akaanguka chini. Haleluya. Hata kama ni mchawi aliyekuwa pale, nguvu ya Mungu ikishuka lazima awachilie kina chuma ulete. Yaani kwanza unakutaka watu wengi hawataki nguvu ya Mungu ili waje kuachilia chuma ulete. Eh? Hey. Hebu endelea hapo.
Danieli mkono Ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu.
Aha. Aha. Aha.
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa.
Aha. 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 Aha.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Aha. Aha.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Aha. Mm. Aha. Aha. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwanadamu anapomtafuta Mungu, kuna mambo Mungu anayasikia kutoka mbinguni. Haleluya! Shida unayoipitia hata kama ni miaka mingapi, lazima Mungu anakujua. Haleluya! Hata kama ni miaka mingapi, Mungu anakujua. Lakini kitu ambacho kimeleta watu matatizo, wakati wameanza kuomba, wakifika katikati wanaona ni kama Mungu hayuko, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa manabii ya uongo. Hapo ndio wanachelewa. Lakini Biblia inasema nini? Danieli alipofululiza mambo ya maombi, yeye hakujali, aliendelea tu, nataka kumwona huyu Mungu, nataka kuona hizi baraka, nataka kuona hii nguvu ya Mungu iliyotetemesha wale watu wakakimbia. Yeye akaendelea, akaendelea. Biblia inasema nini? Mkuu wa Uajemi akiwa juu, mkuu ya ukoo wenu, unaletewa baraka, mkuu ya ukoo wenu ameshikilia. Kama ni certificate ameshikilia. Ndio unaonaga wale wasichana mansolo, mume anatumwa ameshikiliwa, hawezi kuolewa kama ya ukoo fulani hajaolewa. Haleluya!
Amen.
Kama ni gari imeshikiliwa, hawezi kupata gari kama ukoo fulani hawajapata. Ni waganga wakubwa. Huwa ninawaeleza hii mambo ya get together. Wakishakula nyama wanajua fulani ndio atapata gari mwaka huu, tutaizuia. Wende na magu ugosie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Lakini Biblia inasema nini? Malaika alipokuja akasema, mambo yako yamesikiwa. Eh? Maneno yako imefanya nini?
Yamesikiwa.
Imeshafika headquarter.
Amen.
Mahali kila kitu kinagawanyiwaka. Mahali miujiza inatoka. Ndio huyu malaika ameshuka. Hakuja kwa Danieli. Leo wewe Masi uko hapa.
Amen.
Leo Mary uko hapa. Kwa hivyo hajakuja kwa Danieli leo. Leo amekuja kwako.
Amen.
Maneno yako yamepatikana huko, ndio malaika ametumwa.
Amen.
Unasumbuka na school fees. Kwa hivyo Bwana ametumana.
Amen.
Unasumbuka na nyumba kufungwa, Bwana ametumana. Habari zako za kelele yako imefika. Haleluya. Endelea usituone.
Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Mfua waganga na wachawi.
alinipinga siku 20.
Hizo siku nilizokuwa nikipiga kelele alinipinga.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Ndio. Hapo, haleluya. Haleluya. Huyu ni yule Gabrieli ameleta habari, lakini kuna yule Atomic General ambaye anakaa mbele za kiketi cha Bwana. Yeye ndiye amekuja kushika madhabahu ya ukoo wenu, madhabahu ya mchawi wa kwenu. Mungu anasema amekuja kumkamata na amemkamata.
Nafasi. Ameshikwa na brigedia mwenyewe, yule anakaa mbele za Bwana. Biblia inasema kwamba mkuu ya huo ukoo, mkuu ya hawa waganga, mkuu ya hawa wachawi na amekamatwa. Ndio Gabrieli anaambiwa sasa, peleka habari kwa Danieli, umwambie mchawi wake nimemkamata. Yule mkuu anayezuia baraka, anayezuia afya, anayezuia maendeleo, anayezuia baraka za watu wa Mungu amekamatwa. Biblia inasema nini? Gabrieli anamwambia Danieli, ndio nimeleta habari kwa sababu maneno yako yamesikiwa. Haleluya. Maneno yako yamesikiwa dada, maneno yako mpendwa yamesikiwa. Ndio ujumbe huu umekuja. Madhabahu iliyokufunga ya kuzuia biashara, madhabahu yanayoua watu wa kwenu kila mwaka, madhabahu ya kwenu watu wanaokufa na kansa, madhabahu hayo wakuu wao wamekamatwa. Lazima mwelewe kwamba maneno mlioomba katika ukoo wenu Bwana ameyasikia. Ndio ametumana kwamba hawa wakuu wa madhabahu ya magonjwa ya kansa, ya magonjwa ya kutoka damu, ya magonjwa ambayo watu hawataki kuoa na kuolewa, magonjwa right fentile punivantavel worika sankaya, amekamatwa. Na ndio hapa neno la Bwana nasema nini? Nimeleta sasa habari kwa maneno yako. Kwa siku nyingi umeomba, maombi yako yamefika. Hata kama walikuandikia kifo, kifo kimefutwa. Sijui kama nazungumza na mtu. I am feeling something. Yaani kuna kitu inatendeka sasa katika ulimwengu wa kiroho. Paniva and lavel. Hakuna madhabahu ambayo yamekukamata itakayobakia. Kama ni waganga walikukamata au wameshakamatwa tayari. Sasa rimenta viniva. Tumeteseka miaka mingi, tumedanganywa miaka mingi, tumeteseka na magonjwa yasiyopona, tumekunywa na madawa ambayo haiishi, na kuna uponyaji. Na leo baraka za watu wa Mungu, uponyaji wa watu wa Mungu, breakthrough ya watu wa Mungu, roho wa Mungu wa watu wa Mungu. Maana kuna yale maroho za feki, roho wa Bwana wa watu wa Mungu, maagano ya watu wa Mungu. Akasema maneno yako yamesikiwa. Wachawi wamekamatwa, kuwa kufunga maendeleo wamekamatwa. Lazima waachilie kazi, waachilie visa, waachilie passport, waachilie kila kitu. Niliona watu wanatangaza ati sijui mashini sijui mbaya. Hizo ni madhabahu tu. Wacha atoke. Wacha atoke aliyekamata visa. Wacha atoke, awachilie. Awachilie visa. Awachilie sura, madhabahu za ukoo. Unapeleka picha unaambiwa hati sio hiyo. Hiyo ni wale wale. Lazima ukubali wawachilie. Sura yako mpya ikuje, ile ile ambayo ni yako. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, watu wameenda kufanya interview, kwenda kuangalia passport. Wewe mwanamke, passport yako inatoka ya mwanamume, na passport yake inatoka ya mwanamke. Na mtu tu alikuja akasalimia, waenda da. Waenda. Hai basi, haipata muujiza. Muujiza ni kwenda kubadilisha sura. Na hiyo kitu ikaenda suluhu, kuna kitu.
Hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 14. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Ndio.
Ndipo alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu.
Ndio.
Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo nikafumbua kinywa changu, nikanena, nikamwambia yeye aliyesema karibu nami, Ee Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa nguvu.
Aha.
Maana mtumishi wa bwana wangu huyu atawezaje kusema na bwana wangu huyu?
Aha.
Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu.
Mhm.
Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu, akasema, ee mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako.
Aha. Aha. Hapo, haleluya. Lazima majagajaga ikienda, lazima utasikia huna nguvu, lakini Bwana atakugusa tena, arudi akuguse tena na akuambie amani iwe kwako. Hata kama kulitetemeka, mashangazi wakakimbia. Hata kama kulitetemeka, Bwana akakimbia. Mtetemeko ilikuja, watoto wakakimbia. Tetemeko ilikuja, bibi akakimbia. Tetemeko ilikuja, Bwana akakimbia. Lakini yeye aishie milele, yeye anasema usiogope, amani iwe kwako. Haleluya! Amani iwe kwako dada, amani iwe kwako ndugu, amani iwe kwako wewe ulioteseka kwa miaka mingi. Kwa hivyo amani imekuja kwako. Leo ni siku ya amani. Wale waliokutesa Bwana anasema ameshawakamata. Kama vile Musa aliambiwa rudi kwenu, wale waliokuwa wanakutafuta walikufa hawako. Pokea baraka za watu wa Mungu zile ambazo Bwana ameagiza watu wa Mungu wapatiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana atubariki. Tusimame. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu unayesikia na unayenena. Vile Bwana ulivyomtokea Danieli, watokee watu wako sasa katika maisha yao. Vile Baba ulitumana ujumbe kwa Danieli, hivyo Baba limenta biboshende zambo ya kaya baboni ya maikaya rabosheke telenda sanda ya makanda ya boni peliva my father bala mosheke dereba baba. Mungu wa utukufu, Mungu wa uwezo, Mungu wa mamlaka. Baba ulisema umekuja, na ulipokuja ukasema amani na tusiogope. Baba ukatupe nguvu tusiogope, hata kama kuna mambo mazito, wacha Baba tukapite na uwezo wako, tukapite na nguvu na mamlaka yako. Kila madhabahu iliyokuwa katika mateso ya watu wako Baba, umesema mkubwa anayekaa mbele kiti cha enzi amemshika mkuu wa anga. Hivyo Baba, katika jina la Yesu, mkuu wa anga la Taita Taveta wa madhaboshenderebosika, kila madhabahu za kupinga maendeleo, kila madhabahu za kusema kwamba watu wasisikie, na vunja madhabahu zao, nateketeza hata sadaka zao, na wachilia moto kwa milima, na wachilia moto kwa njia panda, na wachilia moto kwa mapango, na wachilia moto hata kwa maji, na wachilia moto kwa mito, na wachilia moto kwa vijiji, katika jina la Yesu. Kila miti ambayo iliwekwa connection, na wachilia moto wa Mungu. Kila mawe yaliyowekwa connection, na wachilia moto wa Mungu. Kila mchanga uliowekwa connection na watu wa Mungu, na wachilia moto. Disconnection ikafanyike na amani ya Mungu ikaonekane katika jina la Yesu.
Ulisema Bwana hakubakia na nguvu, lakini nguvu ilikuja. Ulisema Bwana hakuwa na amani. Baba, ukawachilia amani kwa mioyo yao, kawachilia amani kwa nyumba zao, kawachilia amani kwa vijiji vyao, kawachilia amani kwa senta zao, katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu, ninakupatia utukufu, ninakupatia sifa. Asante hata kwa ajili ya siku hii. Mungu wa rehema, watu wako wanapotoka hapa kuelekea manyumbani, nimewafunika na damu ya Yesu, nimewafunika na uwezo wako, nimewafunika na nguvu zako, nimewafunika na mamlaka yako Bwana. Kila miungu inayouliza mmetoka wapi, mmeenda wapi, va mini vashaenda borika, Baba, ninainamisha chini ya miguu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawachilia kila libanta mini, my Father, amani kwa ajili ya maisha yao. Asante kwa ajili ya upendo wako Baba, ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Tuombe kwa ajili